Yes, Uhuru Day in Tanzania. Of course, I hope uko poa Uganda, uko poa Kenya, uko poa popote pale ambapo unaipata EATV. Of course, hii ni E News on East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzi, lakini pia nikwambie kwamba kesho ndio ile siku ya zile tuzo za EATV Awards 2016 zitatolewa pande za Mlimani City.
Do that.
So wewe nenda kanunua tiketi yako, fanya hivyo, andaa nguo yako fresh kabisa, tukutane kwenye red carpet ama nini?
Yeah.
Yeah, hivyo tu yani. Bana, mimi naitwa Suzi, kama kawaida Timeless Salon. Asante sana kwa pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ bana.
Time of course, mastori kutoka Bongo lakini pia nje ya Bongo yote unayopata, na tuko powered muda huu na TTCL ambao anahakikisha kwamba kila mwanafunzi hapa Bongo ambao anamiliki simu, anamiliki smartphone, anaweza kaenjoy Instagram, Twitter, Facebook, umeona bana, na WhatsApp bure kabisa baada tu ya wewe kupata ile sim card kutoka TTCL kwa shilingi 2000 tu.
Mastori.
Lakini pia wewe ambao unapenda TV kama mimi na Susan, basi unaweza kaangalia TV kwenye simu yako na kwenye tablet yako pale tutakapoichukua hiyo sim card kwa shilingi 3000, automatically utakuwa umejiunga na ile huduma ya T-TV kutoka TTCL. Bana, of course kwenye E-News leo, Suma Mnazaleti ni miongoni mwa wasanii wa kongwe wa muziki wa rap Bongo, amerudi kwenye game na tayari ana beef na Baraka the Prince.
Hey.
Your story tunayo.
Oho.
Baraka akaanza kuongea ujinga, ananipigia simu ananitukana mimi eti. Pumbavu. We mweu, matusi mengine siwezi kuyataja, ni matusi mazito sana.
Lakini pia Amani, yule ni manager wa studio kubwa tu Bongo ya B-Hits, yeye anafunguka juu ya wale wasanii waliorudi na kutubu na kumwomba msamaha baada ya kujitoa kwenye record label hiyo.
Actually wasanii wote kasoro mmoja, lakini wote wamesha apologize wote.
Lakini pia Pancho Latino, mkali wa beats makali tu hapa Bongo. Pancho Latino mwenyewe mtu mbaya, yeye anazungumzia kuhusiana na wasanii wakubwa wa Bongo Flava na kuzidi ile tabia yao ya kutokulipa wanapoenda kurekodi kwenye studio.
Kama mtu anaweza akafanya audio na akaenda akafanya video South Africa akalipa mamilioni ya hela, why mimi nimfanyie kazi bure?
Story zote hizo tunazo of course. Endelea kufuatilia EATV Awards kupitia East Africa TV, updates zote mpaka tarehe 10 ambayo ni kesho tunakupa kupitia East Africa TV.
Yep.
KKM, si ndio?
Kutoka katika mitandao.
KKM Kanye West. Of course Kanye West alitoka hospitalini na tukafahamu kwamba alienda nyumbani kupumzika. Alikuwa chini ya uangalizi wa daktari wake na mke wake, lakini hapakuwa na picha mpya ambayo ilikuwa inamuonyesha Kanye baada ya kutoka hospitalini akiwa nyumbani na issue zingine kaa hizo.
Daktari pamoja na mke wake Kim Kardashian.
Well, hiyo ni picha ambayo ina trend kwa sasa, inamuonyesha Kanye na hairstyle mpya. Huyo is a brand new Kanye baada ya kutoka hospitalini na mapumziko nyumbani right now. I hope zile stress zimepungua, anaweza kaendelea na maisha yake na muziki wake, si ndio?
Uchovu pia umepungua. Yes. Yeah.
Shudari, hiyo ni KKM what's trending right now. E News show back, we gotta throw back, man. We don't care what day it is, we have to throw back, si ndio?
Like always, yes. Bana, tunaangaliaga nyuma, nyuma yani, na tunaangaliaga ni kitu gani ambacho kilitrend kipindi hicho kwenye industry ya burudani. Hii news short back hapa. Wewe umeenda wapi?
Yeah, nilikuwa naangalia nyuma.
Hii ni E-News Short Back. Desemba 9 mwaka 2015, Mo Music alipatwa na mkosi wa kutiwa mbaroni kwa kesi ya utapeli wa mamilioni ya shilingi ya kigogo aliyetajwa kwa jina moja la Bartazar. Inasemekana ishu hiyo ilitokea baada ya Mo Music kukanyakua kabinti kanakoitwa Joyce ambaye alikuwa ni kiburudisho cha kigogo huyo. Do, Mo una hatari wewe. Danga hilo la Joyce lilipata hasira na kuamua kumfundisha adabu Mo Music, kwani aligundua kuwa pesa zote anazozimimina kwa Joyce, naye Joyce alikuwa akimhonga Mo Music. Wacha we. Mo Music alikana kuwa Mario kwa Joyce, japo alikiri kuwa aliwahi kuwa kiburudisho cha Joyce. Joy akasema kibaba hiko kiliamua kufungua kesi hiyo kisa ni wivu tu, kwani yeye alikuwa ameshaachana naye na kujitupa katika utamu wa Mo Music. Jamani, hii ni E-News Short Back. Jamal.
Bana, sana sana kwamba unazidi kuifuatilia E News on East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, lakini sasa hivi ni time ya story ya town. Na story ya kwanza leo ameikamatia fresh kabisa Suma Mnazareti. Huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini bwana amemchana Baraka the Prince na kumwambia kwamba kama vipi acha ushamba.
Anyway, Suma Mnazareti is back, anafanya mziki sasa hivi, amekuwa missing in action kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa. Amerudi tu na ametoa rekodi ambayo of course kuna sauti humu ndani ya Baraka the Prince, lakini kwenye video hayupo. Sasa mimi sina uhakika kabisa kwamba Baraka aliambiwa kwamba bane tuna shoot video siku hii njoo. Mwashana leo. Hata sidhani kama hata Suma alimpa taarifa akamwambia bana mimi natoa ile ngoma ambayo wewe upo.
Njoo au
Jamaa alisukuma tu ngoma hivi mtaani, ngoma hilo lasikika. Baraka kulisikia, Baraka ana mind. Oyo, unatoaje ngoma bila kunipa taarifa? Mimi nimeshirikishwa kwenye hiyo ngoma.
Yeah, lakini sio kitu kizuri.
Ungeniita tungefanya video pamoja kama naikubali ngoma na issue zingine kaa hizo. Ba mwisho siku Baraka the Prince kalalamika, Suma Mnazareti na majibu yake.
Ngoma tulikuwa tushafanya, makubaliano ya ngoma alikuwa yashapita.
Sasa sababu ni nini yeye kupanic baada ya wewe kuachia video?
Mimi nimeachia audio kwanza online. Naachia video, Baraka ananipigia simu usiku nimelala. Halo, nani? Ni Baraka. Nilivyosikia ni Baraka na sauti yake ya kupayuka, afu mimi nilikuwa nimetoka usingizini, nikabonyeza button ya recording kwanza. Yani haraka kabla sijamjibu chochote nikabonyeza record ili nimrekodi, kwa sababu nilikuwa najua kinachofuata ni matatizo. Baraka akaanza kuongea ujinga, ananipigia simu ananitukana mimi eti. Pumbavu. We mweu, matusi mengine siwezi kuyataja, ni matusi mazito sana. Kwa Baraka ananitukana, kaniambia matusi mengi kwa sababu kuniambia, nikamuuliza una shida gani Baraka? Kwa nini umetumia sauti yangu? Nikamwambia hivi Baraka, wewe ni mzima wa akili au ni mweu? Namuuliza kwenye sauti na sauti ninazo kwamba wewe ni mzima, nimetumia sauti yako kivipi? Hebu nifafanulie. Hapana, umetoa nyimbo, mimi na management. Nikamwambia mimi pia nina management. Yani nimetoa nyimbo ipi yani? Na management yako inahusika nini na hii kazi? Kwa sababu hii kazi nimefanya ukiwa na Fundikira. Na Fundikira ushagombana naye. Kwa hiyo management yako mpya mimi nitazungumza nayo nini? Kwa sababu kazi haiwahusu, imefanyika before wewe hujawa nao, hawajui chochote. Na mimi kwa sababu nilikuwa najua Baraka yuko kwenye management mpya, ndio maana kwenye video sikutaka hata kumpigia simu ili tusipishane, nikaamua kuitia gharama zangu tufanye video mwenyewe, nifanye nionekane mwenyewe ili nisigombane naye. Lakini hatimaye kanitukania mama yangu, utaferi hiyo kazi, tunakupeleka mahakamani. Mimi nilichokuwa namjibu nikamwambia Baraka, naomba unipeleke mahakamani, hata kesho nileteni barua na wewe meneja wako, kama ni kweli ndio mmepanga hivyo mlivyoongea na management yako, mimi niko tayari hata sasa hivi mniambie kuna wito wa barua wa mahakamani au wa polisi nije, kwa sababu mimi ndo mmiliki wa kazi na ni kazi yangu. Kama mmekaa mmesikia nyimbo nzuri labda kwenye video haupo ndo kimekuuma, hiyo mi hainihusu. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, ila dogo ana matatizo sana kiukweli. Sikutaka kuzungumza hichi kitu, nilikuwa nimekificha muda mrefu. Sauti nimemrekodi, yani vitu vingi nimeanza kumrekodi clip, yani sauti ya kwanza nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini alinitukania sana mama yangu. Kwa hiyo yani nikiwa kila nikisikiliza hivi nasema uso ushahidi mzuri, mama yangu anazalilishwa. Kwa hiyo mimi nikafuta zile, yani kuna sauti nyingine nilikuwa nafuta mpaka najisikia vibaya, unajua. Naona hata nikimsikilizisha mtu anayetukanwa hapa ni mama yangu. Na anayemtukana mama yangu ni mtoto mdogo Baraka. Mimi na miaka 31, Baraka ana mingapi? Mimi na miaka 8 kwenye mziki, Baraka ana mingapi? Sijajua ni nini kinachomkuta dogo, labda ushamba wa mjini, ulimbukeni na nini, labda atazoea baadaye, tumvumilie, lakini da.
Of course, baada ya kumsikiliza Suma Mnazareti, record label ni miongoni mwa vitu vikubwa vya maana kwenye muziki wa msanii yoyote na vina mchango mkubwa kwenye muziki wa msanii, right?
Yes. Yes.
True that. Of course leo kupitia E News tuko na manager wa B-Hits. Huyu ni manager ambaye alikuwa anasimamia wale wasanii ambao walikuwa chini ya record ya B-Hits, na tumezungumza naye juu ya wasanii kuondoka kwenye record label hiyo na kufeli, na ametufahamisha kwamba kuna wasanii ambao walijitoa kwenye hiyo record label wako tayari kurudi, wameshaenda kumuomba msamaha.
Na kuna ambaye amemwomba msamaha zaidi ya mara 7, yani akiwa anatubu, mzee, mimi nataka nirudi mzee, maisha magumu sasa hivi.
Mara 7 amerudi kumwomba msamaha. Of course tunafahamu kwamba baadhi ya wasanii ambao wameishia kutoka kwenye record label hiyo ni pamoja na Mabeste pamoja na Emra pia.
Mabeste pamoja na Amra.
So tumsikilize Amani kutoka B-Hits.
Nafikiri ni swala la kujipanga zaidi, na wasanii wengi walikuwa hawajajua input ya studio ya B-Hits katika career zao. Kuna wengine walikuwa wanajua, kwa hiyo pia mahesabu yao kabla ya kuondoka nafikiri walikuwa wameshayapiga, ama labda ilikuwa ni bahati tu walitoka alafu Mungu akawabariki.
Lakini wengi wao walikuwa hawaamini kwamba B-Hits ilikuwa inafanya kitu katika mchango wa career zao. Kwa hiyo wakati wanaamua kuondoka, waliamua wao ndio watu ambao wanasababisha career zao. Lakini tulikuwa tuna input kubwa sana kwa wasanii wote waliokuwa hapa. Ndio maana baada ya kutoka wamekuja kugundua kwamba okay, kuna kitu kinakosekana, alafu sasa hawawezi kurudi, na sisi tulishafanya maamuzi ya kwamba biashara ilishashindikana, kwa hiyo kila mtu tu akafanya vitu ambavyo anaviweza. Nafikiri walikuwa hawajafikiria kwamba sisi tulikuwa tunafanya kazi katika mziki wao. Actually wasanii wote kasoro mmoja, lakini wote wamesha apologize, wote wameomba msamaha, na mmoja ameshakuja mara 6 akiwa anajaribu kuomba msamaha, lakini tulishashindwana kibiashara na hata hizo proposal ambazo sasa hivi wanajaribu kuzileta ni zile proposal ambazo ni za kijanja janja zaidi, ni kama zimekaa katika mrengo wa kwamba kuna kitu tumesahau ndani kwako ambacho ni zile album tulizotengeneza. So wanarudi na proposal almost ile ile ambayo ukimpatia mziki anarudi yeye kwenye power, and probably inawezekana by the time mnakuja kuachana tena, wewe kama kampuni bado utaumia.
Nani huyo kaja mara 6?
Hiyo ni siri yangu.
Unasema
Hiyo itakuwa ni siri yangu.
ni wa kiume au wa kike?
Ni wa kiume.
Mpango hakuna kabisa.
Mpango wa kuwarudisha kiukweli hakuna kabisa, kwa sababu hata ndio maana nasema hata hizo proposals zinazoletwa hazionekani kama zinaweza zikaifaidisha studio, na ni bora tu kila mtu aende akafanya kitu chake anachoweza.
Tumewekeza toka 10 years, Hermy B, Pancho Latino wametupa deal on your knees, tukupe japo hata featuring, can't you see?
District 9 ni kundi pekee na la mwisho nafikiri ambalo linaweza likaja kufanya kazi na B-Hits. Na tulikubaliana hivyo kwa sababu hata proposal yao ya kwanza waliokuja nao ya kwamba ni watu ambao wasingependa kuonekana sura, ilionekana kabisa ni watu ambao hawataki kiki, hawataki umaarufu, wako na subira. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utofauti na wasanii wote ambao tumeshawahi kufanya nao kazi, kwa sababu katika miaka yote ambayo tumefanya kazi, msanii hata single yake ya kwanza hata haijatoka, yani inarekodiwa tu tayari ameshaanza kufikiria, bwana ipamba itakuwa kali sana, yani nitakuja kupiga Timberland moja ya hatari, hivi nitaminya, nitafanya nini. Yapo muziki ndo kwanza Pancho labda anagonga beat tu. So kupata mtu wa tofauti ambaye anakuambia kwamba mimi sitaki kuonekana sura, nataka, wala sitaki kufanya interview, sitaki kusikika, nataka mziki wangu ndio uweze kuamua uwezo wangu ama udhaifu wangu, ni kitu cha tofauti sana. Na tumewapatia huo uhuru. Wameshaalikwa kwenye interview mara kadhaa, hata leo pia walikuwa wamealikwa kwenye interview wakasema nyie kama management mnaweza mkatuwakilisha, chochote mtakachosema ndio hicho, lakini sauti yetu sisi itasikika katika mziki.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi unahofia wasanii ambao wanatafuta kiki.
Nafikiri ni yes, si hofi, lakini nafikiri mziki umebadilika, umekuwa hivyo like completely kabisa, kwamba sasa hivi watu hawafanyi mziki, wanachofanya wao ni kutafuta tu umaarufu wa haraka haraka. Na nafikiri tasnia yote ya Tanzania imekuwa hivyo, yani kwa kifupi watu wanataka kupita denge, kwamba wanataka kufika kwenye umaarufu kabla ya kazi. Mimi sijai kuona formula namna hiyo duniani kote. Mimi nafikiri watu wanakuwa maarufu kwa sababu ya kazi zao. Bill Gates ni maarufu kwa sababu ya Microsoft, so as Steve Jobs yuko maarufu kwa ajili ya iPhone, na mtu yoyote yule ambaye unamjua ni maarufu, ni maarufu kwa sababu ya kazi yake fulani. NBA players wote ni maarufu kwa sababu ya kucheza kikapu. Lakini Tanzania watu wanakuambia eti jitahidi uwe maarufu alafu ndo ufanye kazi. Mimi sijawahi kuona hiyo kitu. Na ndio formula watu wanayotumia. Kwa hiyo watoto wa kike wako tayari kuvua nguo, watoto wa kiume wako tayari kufanya vitu vya ajabu ajabu, ili mradi tu Instagram, Facebook ikishaanza kufanya trending wanakuambia hapo ndo unatoa kazi. Lakini hiyo formula haijawahi kufanya kazi dunia nzima na haitokaa ije ifanye kazi. Tunachojifanya sasa hivi ni kujipaka mafuta tu, lakini sanaa tunaichelewesha sanaa.
Alright, tunaendelea na E-News kupitia East Africa TV na story nyingine tena leo ameikamatia Pancho Latino.
True that, Pancho Latino ni miongoni mwa producers wakali tu kutoka B Hits hapa Bongo. Alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana Hermy B, namzungumzia Hamis Bariki ambao of course alikuwa anamiliki B Hits.
Yeah.
Of course Pancho Latino bado anazidi kuinsist kwamba yeye hajakimbiwa na wasanii. Of course labda yeye ndo amewakimbia wasanii kwa sababu hawamlipi. Inaboa man, you be putting work Kwenye kazi zao alafu upewi hela.
Oh.
So what's the point ya kufanya nao kazi?
Yeah, wanasema kwamba sasa hivi wasanii wamekuwa wakiinvest sana kwenye video more than audio, kitu ambacho sidhani kama yeah.
It's not right. It's not right. Mshanaelewa, if you want to do good music, man, you gotta put a lot of work on the audio. You gotta put a lot of work on the video.
Video.
So tuko na Pancho Latino kutoka B Hits.
Kwa bongo kama bongo, mi naona wengi wanathamini video kuliko audio. Nafikiri pia ni upeo wa kutokujua au labda mtu mwenyewe anavyoamua kufanya mziki wake anavyoamua kufanya, lakini ninavyojua katika soko la kimataifa tunaanza kwanza na mziki ambao ni audio. Hakunaga, kuna video, kuna music video, hakuna video music. Kwa hiyo tunaanza na mziki kwanza ndio inakuja video. Lakini bongo imekuwa ni opposite yake, yani inakuwa kwamba ni video music, yani mtu mwingine, yani mtu yuko tayari kufanya track ya kawaida lakini akafanya video ya gharama. Kwa hiyo unakuta sasa mziki unaenda unapanda kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, alafu then una drop kwa sababu tayari focus yake sio kwenye mziki, ni video. Japo video hataki wakali vipi, lakini mziki ndo kila kitu. Mziki ukiwa mzuri unafanya mtu anapenda kusikiliza mara kwa mara. Kitu cha kuona tofauti na kusikiliza. Kwa hiyo tunaanzia kwanza kwenye mziki. Hata mziki ulivyozaliwa umeanza kwanza kwenye mziki ndo zikaja mambo za video.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba sababu ya mziki wa bongo kuishia Tandale ni kwamba wanafanya mziki mbaya alafu video kali.
Yeah, definitely. Kwa sababu 90% ya nyimbo zote ambazo nazisikia kwenye mziki wa Tanzania ni almost zinafanana. Yaani kiasi kwamba ukiangalia mziki kwenye channel moja, usipobadilisha yani unakuwa una feel kama unasikiliza nyimbo moja. Hakuna ule mabadiliko ya kusema kwamba kuna creative kwenye mziki, kwa sababu tayari hata wasanii wenyewe hawajali maproducer tena. Amekuwa anaona tu ni bora nifanye mziki wote afu naenda South kushoot video. Lakini kiukweli it's not about kwenda South, it's not about shoot video kali. It's about music. Ukitaka mziki wako ubaki kwenye mainstream muda mrefu bila gimmicks na fitna za kulipa hapa na pale, fanya mziki mzuri, utaenda wenyewe tu bila hata video ya teki wa kawaida vipi yani.
Yes, I hope you're ready kwa ajili ya EATV Awards. You ready, mami?
Yes, I'm ready and I'm so excited about it. Kesho mimi na wewe na mshikaji wako na yule pale na bebe yako tukutane pande za Mlimani City. E bana, kitanuka mbaya. Mimi shanda nguo yangu. Vipi uchanda suti?
Vipi hiyo? Suti ipi hiyo?
Suti.
Lini? Saa ngapi?
Ah, uvae suti. Eh?
Ah, ili nigundue nini?
Ah, unavaa nini?
T-shirt na jeans, t-shirt na jeans, t-shirt na jeans.
Naomba hata kuwepo kwenye red carpet tu. Hatutaki. Eh bana.
Bana, tuko na DJ Sama, tuko na DJ Sama, ni miongoni mwa DJs ambaye ye pia atakuwepo kwenye tuzo za EATV kesho, ataplay, lakini pia ataplay after party.
Hey yo. Baby, you good? Welcome, man.
Umeona bana, DJ Sama, karibu sana kwanza kwenye show.
Inakuwaje Sam?
How you feeling?
Good, good, good man.
Okay. Kwanza nipe updates kuhusiana na jinsi ambavyo umejipanga mwenyewe kama DJ kesho kwenye event ya EATV Awards.
Ya bana, mimi nimejipanga poa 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 sana. Ukitegemea kwamba ni kitu cha kwanza ambacho tunafanya kikubwa sana East Africa TV na East Africa Radio, na ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika East Africa nzima ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo nimejipanga fresh sana mwanangu.
Okay. After party, after party, everybody's excited kujua baada ya party, baada ya tuzo anaenda kula bata wapi, kwa sababu ni paka morning.
E bana, sehemu za kula bata zipo nyingi sana, ila kwa upande wangu mimi nitakuwa nakiwasha pale High Spirit, na ni baada ya ule utaratibu mzima wa tuzo kuisha kuanzia saa 5 nitakuwa napatikana pale High Spirit, lakini sehemu nyingine atakuwepo DJ Makay Maisha Club, atakuwepo DJ Kim pale 777, atakuwepo Omi Craze pale Elements. Kwa hiyo sehemu zote hizo, yani mtu yoyote anakaribishwa popote pale atakapojisikia kwenda. Yeah.
So kila location Dar es Salaam of course iko packed na DJ kutoka East Africa Radio na EATV. It's just up to you. Unaweza kumcheki Sama right now is rocking via Instagram.
At DJ Sama TZ everywhere.
Yep, DJ Sama TZ everywhere. I'm done with DJ Sama. Susan yuko wapi?
Yeah, I'm here, I'm here, I'm here.
Ondoka, unaondoka ondoka tu, unaondoka ondoka.
Asa mimi nikwambie kitu. Sama si anapiga High Spirit. Unajua Daya anapiga hapa. Daya anapiga Rhapsody. Bana pia DJ Makai anapiga Maisha Basement.
EATV Awards 2016.
E bwana hizi ndizo zile tuzo zenyewe watakazozibeba washindi wa EATV Awards. Namzungumzia mwanamuziki bora wa kiume, mwanamuziki bora wa kike, mwanamuziki bora chipukizi, kundi bora la mwaka, video bora ya mwaka, wimbo bora wa mwaka, filamu bora ya mwaka, mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, na bila kusahau ile tuzo ya heshima.
Bwana hizi ni pure gold, yaani kitu cha goldi. Lazima umeshiba mbaba, sio kubeba ukiwa na njaa njaa arifu. Disemba 10 Mlimani City, historia mpya itaandikwa.
Yes, ni time ya Cheche kwenye TV yako. Time ya nini mami?
Bana, ni time ya Cheche.
Hey. Asante sana kwamba unaifuatilia E News muda huu. Tuko powered na TTCL kwenye Cheche. Leo tuko na Tony kutoka Siri za Familia. Of course ni tamthilia ambayo unaifuatilia na kuipenda wewe na familia zako, kwa sababu inahusu siri za familia. Nyewe pia mnaweza mkawa na siri zenu, nataka kujua siri za familia nyingine. Tony kwenye Siri za Familia leo kwenye nini?
Kwenye Cheche.
Cheche.
Nafahamu kabisa maisha ya kijijini yalivyo.
Hapa mtaani kwetu, jinsi alivyo, anavyosalimiana na watu, anacheka na kila mtu, ni kijana mmoja mstaarabu sana.
Anamfahamu Tony toka akiwa hajaanza sanaa mpaka amefikia kwenye sanaa, huwa namuona akipita tunasalimiana na nini.
Siku moja nilimfuata Tony akanielekeza jinsi gani ya kufanya ili nifike pale yeye alipofikia.
Ni wasanii wachache sana ambao tayari ambao labda wanapata ustaa au shakuwa maarufu, alafu mwisho wa siku unakuta hawapendi labda kusalimiana na wananchi au raia wa kawaida, unakuta wanajisahau na sijui ni kwa nini, ambapo kwenye matatizo ya kawaida ya kijamii inatakiwa watu tushirikiane wote.
Nikaupokea ushauri wake na nikautendea kazi mpaka sasa hivi hapa nilipo, nipo kwenye process za kuanza kuigiza.
Cha kumwambia mimi namshauri Tony azidi kuwa hivyo hivyo alivyokuwepo toka mwanzo kabla hajaanza sanaa mpaka sasa hivi ameanza sanaa. Ustaa ni mzigo wa mwiba. Ukiwa star unakuwa kama kioo cha jamii. Kwa hiyo chochote utakachofanya kila mtu anakuwa anakiona. Ukifanya jambo baya basi hautajiathiri wewe tu, na jamii nzima ambayo inakuzunguka kwenye huu mtaa itaathirika pia.
Mimi sikuelewi mwanangu. Umekuja kupoteza hela kutengeneza huku ili nije kuona wewe ujinga wako uliofanya humu ndani eh?
Hapana mama, sina maana hiyo.
Bana, asante sana kwamba umefuatilia show, umeenjoy show kwenye E News the whole week. Yo, mimi naitwa Sam.
But mimi naitwa Suzy, pia sana sana kwa Timeless Salon all the time all day. Waga wananifanya mimi napendeza. Muonekano wangu unakuwa unavutia kinoma noma. Bana, tukutane kesho pande za Mlimani City tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2016 kitawaka zile tuzo za EATV Awards ndio zinatolewa pande zile. So performance kutoka kwa wasanii wengi sana ndani na nje Tanzania, bila kusahau mambo ya red carpet na vitu kama hivyo hapa.
True that, true that, true that. Asante sana kwa TTCL na mashavu ambayo umetupa ni picha na video zako kwa ajili ya Hala 5 muda huu on air, so enjoy Hala 5 minutes of Sam Misago.
But mimi naitwa Suzy.
We out.
Ah yes, Hello 5 kwa hewa babu. Huyu hapa anaitwa Flavia Felix kutoka pande za Mwanza. Hello 5 kwa anko wake na wote anamfahamu. Huyu hapa anaitwa Ambrose Daudi wa Moshi Land Police, anasema kwamba anaangalia E News Hello 5. Huyu hapa anaitwa Johnson Dennis kutoka Sinza Vatican, Hello 5 yo, kamalizia kwa kusema hivyo yo. Huyu hapa ameweza kwa kusema hi hi. Anaitwa Zena Isa kutoka Mbeya, anapenda kuwasalimia marafiki zake wote ambao amesoma nao, kibaya zaidi hajasema shule gani. Basi haina noma, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa.
E News.